Tukiachana na taarifa hiyo kutoka mjini Nakuru ni kwamba diplomasia ya kiguu na njia inayoendeshwa na Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto inasemekana ni ya kuhakikisha kwamba viongozi wa bara la Kiafrika wanasimama nao na iwapo watashindwa katika uchaguzi ujao, iwapo watashinda uchaguzi mkuu ujao. Duru zimetuarifu kwamba Uhuru na Ruto wana imani kwamba watapata uungwaji mkono wa nchi jirani kabla ya Kenya kuandaa uchaguzi mkuu ujao. Na kama anavyoripoti Munira Muhammad, Uhuru na Ruto pia wanatumai kwamba ziara hizi wataweza kukusanya fedha za kufadhili kampeni zao.
Uhuru Kenyatta ndiye amekuwa sura ya diplomasia hii ya kiguu na njia. Ila sasa tumebaini kwamba mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto, ingawa hatujamuona katika safari hizi, anawakilishwa barabara. Sababu ya Ruto kutosafiri na Uhuru ni kwamba wanahisi mbunge huyo wa Eldoret Kaskazini azingatie zaidi kutia kibindoni ufuasi mkubwa wa mkoa wa Bonde la Ufa, eneo ambalo Waziri Mkuu Raila Odinga amevalia njuga asipoteze kabisa kura zake alizozisomba 2007. Lakini kabla ya kila safari huwa kuna kikao kati ya Kenyatta, Ruto na Eugene Wamalwa. Ajenda yote ya ziara huzaliwa kikaoni humo. Duru zinatuarifu kuwa mkutano na Rais Jakaya Kikwete mjini Dar es Salaam, ziara mjini Bujumbura kukutana na Rais Nkurunziza na kikao na Salva Kiir wa Sudan Kusini ziliwaacha Uhuru na Ruto na hisia kuwa ugombeaji wao wa urais unaungwa mkono na majirani.
Asante sana. Asante. We also briefed His Excellency on where we are with regard to preparations for the next general elections, our own desire as leaders of various political parties to work together to ensure that the next general election will not just be peaceful, but will also ensure that the government that is formed is an inclusive government.
Kampala huko Uganda na Kigali nchini Rwanda ndio ujumbe huu wa Uhuru utakuwepo wiki hii na wiki ijayo. Mezani ajenda zao ni sita: kuwahakikishia viongozi wa Afrika kwamba Kenya itaandaa uchaguzi wa amani na hasa iwapo Uhuru na Ruto watakuwa debeni. Na huku wapinzani wao wakielekea mataifa ya Ulaya na Marekani kusaka fedha za kampeni, Uhuru na Ruto wameamua kutumia diplomasia hii ya kiguu na njia kukusanya hela hapa hapa Afrika. Pia wanatia gea juu harakati ya kuipa makali zaidi Mahakama ya Haki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na vile vile Mahakama ya Haki za Kibinadamu kutatua matatizo ya Afrika.
We are also here to state that the will of Kenyans should also be respected through the democratic process. And that will should not be interfered with by interests that are foreign to Kenya.
Hisia kuwa juhudi hizi ni kama kuchota maji na kikapu zipo, ila hazijalemaza ari ya wawili hawa, kwani wamepanga awamu ya pili itakayolenga mataifa mawili kusini mwa Afrika, nchi zingine mbili Afrika ya Kati, Afrika Magharibi pia watazuru mataifa mawili kabla ya kumalizia katika nchi zingine mbili za kaskazini mwa Afrika. Munira Muhammad, KTN Leo.